Oh, karibu. Unaitwa nani?
Naitwa Melissa.
Oh. Anaitwa Melissa. Ametokea Dodoma. Tutakuwa naye hapa. Naomba tumpe ushirikiano wa kutosha. Tumeelewana?
Imeisha hiyo teacher. Karibu sana Melissa.
Melissa, karibu. Kuna kazi yangu niliwapa. Naomba muimalize kabla ya jioni. Tumeelewana?
Anaitwa Melissa, ametokea Dodoma. Naomba mumpe ushirikiano.
Hivi nyie hamwezi kutulia? Mnapiga kelele tu kama watoto wadogo.
I'm sorry, madam. Can I get in?
Yaani wewe ndio unaingia kwenye kipindi changu saa hizi. Umetoka wapi?
Nilikuwa nyumbani, madam. Samahani kwa kuchelewa.
Unakuja chuoni unavyojisikia tu, kama vile chuo cha baba yako eh?
Basi ukimaliza kufundisha, utaingia kwenye vipindi vingine.
Nifuate ofisini.
Ofisini? Tafuta sehemu nyingine tuongee.
Yaani siamini nilichokiona siku ya leo. Ina maana umeshakuwa na tabia kama za ndugu yako?
Kwani madam, mimi nimekosea nini pale? Mbona unapenda sana kunionea?
Huoni kama umenizalilisha mbele ya wanafunzi wenzako?
Mimi sijawahi kuwaza kukudhalilisha hata kidogo. Ila kama utakuwa umenitafsiri tofauti, basi naomba msamaha wako.
Napenda kuona ukiwa kijana mwadilifu na smart muda wote kila ninapokuona. Na ndio maana sitaki umiss kipindi chochote.
Asante kwa kujali.
Samahani pia kama kuna namna yoyote nimekukwaza.
Usijali. Nikutakie siku njema.
Oe, ipi si mpira kuja darasa. Mimi siwezi nikakubali, lazima nifanye jambo.
Wewe mwanangu, punguza tamaa. Yaani msichana kaja leo tu. Tirusha mtaka.
Wewe naye mieyusho kweli rafiki yangu. Sasa unataka mimi nimtake nani?
Basi bwana, isiwe kesi, naomba aishi.
Mapema tu.
Nakutegemea baba.
Huyo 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 huyo.
Imeisha, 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 imeisha mtoto, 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 mtoto. Oya mtoto. Kaza hiyo.
Huyo, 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 huyo.
Nyamwezi. Wait. Familia. Ododo. Asumboi yule. Sasa
Wewe.
Hii pesa nimekopa vikoba ukalipe ada. Naomba usome kweli mwanangu. Mimi nakutegemea wewe tu. Usije ukaniangusha.
Usijali mama. Nadhani unanifahamu vizuri, sijawahi kukuangusha. Na nitahakikisha utakuja kuishi maisha mazuri mamangu.
Mungu akutangulie.
Aya mama, nitarudi tena Jumamosi.
Haya, masomo mema.
Oya Chike. Hivi una habari gani?
Habari kuhusu nini?
Siraji na Madam D. Unajua nini kinachoendelea?
Sijui.
Raji na Madam D wako kwenye mahusiano, yani ni mtu na mpenzi wake.
Wewe nani amekwambia?
Niliwakuta. Ndio kuta mahali wamekaa. Wamekaa kwenye mazingira ya kimahaba mahaba. Kama ulikuwa na mpango na Madam D, mwalisi wako hauna chako mjini.
Kama kawaida yako, mawazo tena. Hebu niambie, shida ni nini?
Yule kijana anachanganya sana akili yangu. Sikanivuruga tena leo.
Amefanyaje?
Yaani hata sielewi anafanya makusudi. Sijui kwa nini anafanya hivyo.
Unamuongelea nani kwani? Raji?
Ndio.
Usinifikirie vibaya, sio kwamba nakucheka wewe rafiki yangu.
Sasa kinachokuchekesha nini?
Unajua mimi nakuonea huruma sana. Naona kabisa unateseka na utaendelea kuteseka kama tu hutojaribu kuzizuia hisia zako.
Hivyo hujawahi kupenda eh?
Nilishawahi kupenda, lakini sio kwa kumpenda kijana mdogo kama ambaye wewe unampenda.
Sio mimi niliyempenda sasa. Moyo wangu ndio umevutiwa kuwa naye. Nifanyeje sasa?
Mwambie. Yaani kama unaona maji yamekufika shingoni, ni vyema ukamwambia ukweli kuwa unampenda, ili hata wewe moyo wako baki na amani.
Nitaweza kweli kusema?
Umechelewa leo mpenzi wangu. Shida nini?
Wewe acha tu. Nilikuwa nafuatilia swala la ada. Ila namshukuru Mungu mama amepambana mpaka nimepata.
Wow. Safi sana rafiki yangu. Kwa hiyo umeshalipia sasa?
Hapana, nimeona kwanza niwahi vipindi. Alafu nikishatoka hapa ndio niende benki kulipia. Japo hela yenyewe nimepata nusu. Ila nasubiria mwisho wa mwezi huu. Mama akivunja vikoba ameniambia atanipa nije nimalizie.
Ila unamtesa sana mama yako. Ungejitahidi hata kidogo kumuonea huruma.
Namuonea sana huruma. Ila sina cha kufanya. Ndio maana napambana sana kusoma tu.
Ungekubali kuwa kama mimi, ungekuwa mbali mpaka saizi.
Hapana. Kujiuza Nicole. Na ikitokea nimefanya hivyo mamangu akajua, atakufa na pressure kwa kweli.
Sio kujiuza. Ninachomaanisha unakuwa na mwanaume ambaye ana uwezo wa kukuhudumia kwa kila kitu.
Yaani kutembea na mwanaume umri sawa na babangu. Hapana, napo siwezi kwa kweli. Halo?
Uko wapi?
Nipo chuo. Nani?
Tuko na mamako hapa, tumemkuta njiani amegongwa na gari.